Katika mashindano yale tumepata athari ya kupata majeruhi au ya mchezaji wetu mmoja Erasto Edward Nyoni, mmoja wa wachezaji waandamizi wa klabu yetu, mchezaji mwenye uzoefu, mchezaji wa kimataifa, aliumia kwenye mchezo dhidi ya KMKM. Ni majeraha huwezi kuyaita madogo, lakini si makubwa kiasi hicho kama ambavyo baadhi ya watu walivyonukuu au walivyoandika. Ameumia, lakini si kwa kiwango kile na tafsiri ile. Alipata vipimo vya awali Zanzibar, lakini jana, siku nzima ya jana, jopo la madaktari wa Simba kwa ushirikiano mkubwa na madaktari wa taasisi nyingine lilifanya vipimo vya kina zaidi vya uhakika, na imejulikana sasa kwamba Erasto, kwanza tunachoshukuru, hatahitaji operation kwa maumivu au kwa majeraha aliyopata, hatahitaji kufanyiwa operation ya aina yoyote. Anachohitaji ni tiba maalum na mapumziko. Utakuwa na tiba maalum atakayopata kulirejesha goti lake katika hali nzuri, lakini na mapumziko ya kutosha. Kwa hiyo natarajia as soon as possible, pale ambapo atakuwa yuko sawa, atarejea uwanjani. Kimsingi ni kwamba inshallah katikati ya mwezi ujao tunaweza tukamuona tena Erasto kama mambo yatakwenda kama matabibu walivyotuambia. Swala lingine nitakuzungumza ni la utaratibu wa mchezo wenyewe wa Jumamosi. Kwanza niweke very clear, Al Saoura ni timu nzuri, kuingia tu kwenye 16. Yaani unajua timu 16 hizi, timu 16 hizi ndio timu bora za Afrika so far. Yaani bingwa wa mashindano ya klabu bingwa Afrika atapatikana kutokana na timu 16. Na Simba ni sehemu ya hizo timu 16. Kwa hizi ndio timu bora 16 kwa msimu huu. Zitajichuja, zitakuja 8, zitakuja 4, zitakuja hatimaye 2, baadaye atapatikana bingwa. Kwa hiyo kuingia tu kwenye group stage, hata kama si timu kubwa, imeanzishwa miaka mingi, lakini kuingia tu na kutoka tu katika taifa la Algeria, kwa hiyo haiwezi kuwa timu dhaifu. Kwa hiyo sisi Simba kama Simba, kwa maana club, tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa, timu nzuri, lakini sisi tumeweka malengo. Lengo letu la kwanza lilikuwa kuvuka group stage. Nadhani nilisema hapa mwaka jana, tutakapokwenda kushiriki klabu bingwa Afrika tutakuwa na lengo la kuingia hatua za makundi. Ndio lilikuwa lengo kuu la club. Sasa mkishafikia lengo lile la kwanza, lazima mfikirie malengo makubwa zaidi. Na mnafahamu kwamba kulikuwa na agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha Simba inatoa ubingwa wa Afrika mwaka huu. Sasa kwa hiyo tumefika lengo la kwanza. Sasa kwa nini tusifikirie malengo makubwa zaidi? Sasa katika haya malengo tumejiwekea mpango. Mpango wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapata points 9 nyumbani. Unapokuwa na malengo, baadaye unajiwekea mipango.
Ama iko hivi ya muda mrefu ya hivi. Sasa sisi tuna strategic plan, mpango mkakati. Strategic plan, mpango mkakati mahsus wa kuhakikisha kwanza tunapata points 9 nyumbani. Na hii imetokana na uzoefu wa club zetu zinaposhiriki kwenye mashindano kama haya, lakini na hata timu za taifa. Unapopata matokeo nyumbani kwanza, unakuwa na ile hamadi kibindoni. Mimi nakupeni mfano rahisi tu ambao wote mtaukumbuka. Sisi tupo kwenye group lile, sisi timu ya taifa Tanzania, Lesotho, Uganda na Cape Verde. Tushapata point moja away na Uganda. Tumepoteza mechi mbili na Lesotho na Cape Verde away. Lakini katika zile mechi tatu za away tushapata pointi moja. Hapa tumeshinda mechi moja, tumedraw moja. Kwa hiyo kama tungeshinda mechi na Lesotho, maana yake sasa hivi tungekuwa na points nyingi zaidi na zingetupa uhakika wa asilimia kubwa kufuzu kwa sababu ya ile away point tulioipata versus Uganda. Na imekuwa hivyo several times. Kwa sisi tumeweka mkakati wa kupata points kwanza 9 nyumbani. Asa kheri Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata ka draw kamoja tu away. Basi sisi tayari, kwa sababu mara nyingi ukiangalia kwenye timu zinazofuzu mara nyingi ni zile kuanzia points 10 kwenda mbele. Mara nyingi kama si mara zote. Kwa hiyo tumeweka huo mkakati na tunaanza nao Jumamosi. Tegemeo kubwa ni uwezo wa klabu yetu, uwezo wa timu yetu. Timu yetu ni nzuri, no doubt. Kikosi chetu ni kikubwa, no doubt. Tuna wachezaji wana experience ya kutosha, no doubt. Tuna kocha mweledi mzoefu, anajua mbinu za soka la Kiafrika, no doubt. Lakini sisi tuna kitu ambacho tunakitegemea zaidi, nguvu ya supporters wetu. Wameonyesha hivyo mechi na Mbabane, wameonyesha hivyo mechi na Nkana. Sasa ni wakati wa kudhihirisha pasi na shaka yoyote uwezo wao. Mechi na Nkana imeleta story kubwa sana Afrika nzima. Nashangaa baadhi ya vyombo vya habari havitaki hata kuandika. Club moja kujaza watu 60,000 kwenye mechi ya mashindano sio kitu chepesi. Angalieni hizo clubs kubwa, National Ahly, Raja Casablanca. Nilimsikia siku moja kocha wa Yanga anasema hata TP Mazembe hawezi kujaza watu 60,000 kwenye mechi. Simba tunafanya hivyo mara kadhaa peke yetu tu, sio dabi labda tucheze Simba na Yanga, ni Simba tu anacheza watu 60,000, afu wanalipa kiingilio, sio kwamba wanaingizwa bure. Na mwingine anasema mbona sisi tulifanya, sie na hela mzee, sio bure. Watu watoa mzigo pake money flus, watu 60,000 wanajaa pale. It's not a joke brother, it's not a joke. Ndio maana mimi nikisema Simba ndio club kubwa nchi, wengine wameshipa na watutumuka wanakasirika. Yeah, that's the fact. That's the fact. Purely fact. Purely. Haihitaji mjadala. Hiyo factor hiyo tu haipingiki, hiyo tu. Mtu ajaribu kuweka mechi pale aingize watu 60,000. Wasanii wakubwa kina Diamond, kina AY, matamasha makubwa hayo wanaogombana gombana wafike 10,000. Na mapromo ya kufa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.